Ndiyo, baada ya mapumziko ya siku nzima, ndiyo naona kumekucha, vijana wakiwa wanaelekea katika kupata chai. Kocha mkuu Kim Poulsen na vijana ndio wanaelekea huko. Vijana wakiwa wamekaa katika meza wakisubiri wote wafike pale. Ndio namuona kiongozi wetu, kiongozi mahiri, Sara huyo, dada mahiri huyo, akiwa makini kuangalia vijana wake wakipata chai, na ndivyo unavyoona vijana wakichukua breakfast tayari kabisa kwenda kuipata hiyo breakfast na baadaye kuelekea mazoezini. Na ndivyo ambavyo unaona viongozi wetu, ndio kocha mkuu huyo akiwa anapata chai, viongozi wengine Shedrack Nsajigwa, kocha msaidizi huyo, dada yetu Sara mkuu wa msafara, lakini pia namuona daktari akiwa anaongea na mpishi mkuu anamuuliza, bwana we vipi? Mbona chakula sielewi elewi hapa, mbona dagaa hakuna hapa? Kwa nini sisi hatutaki hii chakula, tunataka dagaa? Ndio naye anasema bwana, basi nitawawekea. Kiongozi huyo akimwelekeza mpishi huyo kwamba bwana, hakikisha mambo yanakuwa vizuri. Ali Ruvu ndio kiongozi wetu huyo mahiri kabisa, naye akimimina juisi yake akijaribu kuiweka mdomoni na kuona kabisa kwamba ndio mambo ni mazuri. Ndio kiongozi wetu huyo Tuli pia madaktari nao wakiwa wanapata chakula, kila mtu akichukua saizi yake anayeweza kuipata madaktari hao, lakini namuona Ruvu kwa mbele, na pia wachezaji wetu wakiwa wanapata chakula. Ndio hata wengine ambao wa mwisho mwisho pia waliendelea kupata chakula na mambo yamekuwa ni mazuri. Basi tuwashukuru sana TFF kwa kazi nzuri kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri, under 23 national team wanafanya vizuri na mambo yalikuwa ni mazuri katika mechi iliyopita. Na sasa kesho Uganda tutafanyeje? Vijana wametuhakikishia kwamba mambo yatakuwa ni mazuri, tutaendelea kucheka. Ndio naona kama kawaida yake Julio akifanya mambo yake, akibadilisha afya yake, akipiga vitu laini laini, lakini pia akijaribu kueleza wenzie, jamani vipi, kesho vipi? Wanamwambia mambo ni mazuri. Naona kabisa daktari anamwambia mambo yameenda vizuri. Basi baada ya chai mambo yalikuwa hivi, COVID hiyo. Nashangaa madaktari nao kumbe ni waoga. Vijana wakiwa wamekaa katika viti vyao baada ya kufanya vipimo vya COVID, wakisubiria muda wa kuelekea mazoezini, na hapa walikuwa wakijadili mambo mbalimbali, jinsi ambavyo wanaenda kumkabili Uganda hiyo kesho, na wote wako vizuri na mambo ndiyo yanavyoenda hivi. Lakini mwalimu anamwambia Shedrack, bwana, mazoezi ya leo wewe utasimamia warm up, au unasemaje? Shedrack anamwambia ndio, lakini Julio vipi, mambo yanaendaje, vijana wanasemaje? Basi wanagonga, anasema mambo ni mazuri. Na wale wazee wa selfie nao hawakuwa mbali sana kuchukua picha kwa ajili ya kumbukumbu zao, na mambo yalikuwa hivi. Ndio watu wakisubiria wananyosha misuli yao kusubiria kuelekea uwanjani. Lakini kama kawaida yake kiongozi wetu wa msafara ambaye alikuwa anahakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Itoshe kusema kwamba huyo ni jembe, ni jembe kweli kweli, na mambo ndivyo yanavyoenda. Ndiyo, muda umefika, vijana wakielekea huko mazoezini. Naona daktari Shedrack Nsajigwa, kocha msaidizi huyo, kocha mkuu wakiwa na Julio wakiwa wanabadilishana mawazo. Daktari wetu akielekea pia katika gari, Ali Ruvu akiwaambia huku mambo safi, kesho mtu anakwenda. Ndiyo daktari, mambo ndiyo yalivyokuwa yakielekea. Basi safari ilikuwa ikielekea huko uwanjani tulikofanya mazoezi, na mandhari kama unavyoona, mandhari nzuri kabisa, mambo bam bam kabisa. Na tulipofika uwanjani, basi mambo Yalikuwa hivi, kocha mkuu akiwa anaongoza msafara kuelekea uwanjani akisindikizwa na Julio pamoja na madaktari na wachezaji nao hawakuwa nyuma kuelekea katika viwanja vya mazoezi. Na hivi ndivyo unavyoona wachezaji mmoja baada ya mwingine wakiwa wanaelekea uwanjani. Na hivi ndivyo unavyoona vijana wakiwa na tabasamu, ndio wakiwa kwanza wamejikinga na barakoa. Mambo ni bambam, kesho mambo Uganda yatawaendea kombo. Na hivi ndivyo unavyoona vijana wakielekea huko uwanjani kujiandaa na mazoezi, na hapa wakiweka zana zao miguuni tayari kwa kuingia uwanjani kwenda kufanya programu ambayo mwalimu ameiandaa, huku Shedrack Nsajigwa akiwa serious akiwasubiria, lakini pia walimu nao wakiwa wanafanya vitu vyao. Ndiyo mwalimu akiwa anaongea na viongozi, jamani, vipi, mko vizuri huko nje ya uwanja? Wanamwambia mwalimu, mambo huku ni safi. Basi mazoezi yalipoisha, mchana ukawa umefika, vijana kama kawaida wako katika kupata chakula. Kiongozi wetu huyo, dada yetu Jembe, mkuu wa msafara dada Sara huyo akiwa anapata chakula, lakini pembeni kocha mkuu naye akiwa anapata chakula cha mchana. Mambo yako vizuri kabisa. Niwashukuru sana chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, chini ya rais wetu Karia, lakini pia katibu mkuu Wilfred Kidao, na mambo mengine yote yanakwenda vizuri. Ndiyo viongozi hao wakiwa wanaweka msosi kwenye sahani zao na wengine wakiwa tayari wameshapata, na huku kocha mkuu akiwa anashushia na chai kidogo, na huku Nsajigwa naye akiwa anaangalia simu yake, huku dokta naye akiwa anapata chakula. Lakini kama kawaida Julio akiwa anaweka vizuri miwani yake ile, huku akiendelea kupiga ndogo ndogo, akiwa anapiga kamsosi kake vizuri kabisa, na huku madaktari nao wakiongozwa na mkuu wetu wa msafara wakiwa wanapata chakula. Mambo ni mazuri kabisa. Na wengine tena huku tukiwa wanaendelea kupata msosi. Lakini mwalimu anauliza, bwana wewe vipi, idara yako ya goalkeeping uko sawa? Jamaa anamwambia ndiyo mwalimu, mambo yako sawa. Basi kutoka hapa katika mji wa Bahir Dar, mjini Ethiopia, sisi hatuna la ziada. Tunaomba Watanzania tuwe pamoja. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Serengeti Boys. Adios.